Ili kulinda hatima yako, heshima yako, utukufu wako na nyota yako, kuna mambo machache ambayo ningezungumza nanyi tuweze kuyafanya. Manake nimehusika na kukutana na watu wengi wanaoniuliza vile naweza kuwasaidia kuhusu matatizo mbalimbali katika maisha. Na mambo mengi ambayo nimekuta mara nyingi shida za watu hizi zinatokana na nyota za watu kuibiwa ama kuchukuliwa, hatima za watu kuharibiwa ama kuwa diverted. Unakuta watu wameondolewa utukufu. Na mimi nimeona watu wengine wanasema kuna kitu kama nyota kuibiwa, kuna kitu kama nyota kuchafuliwa. Wengine wanasema kama nyota ilichafuka, hatima iliibiwa, ndio maana Yesu alikuja. Baada ya kupokea Yesu hizo vitu vikarudi automatic. Lakini watu wengi ambao wananifikia, ukijumulisha pia na wahubiri, hata walio katika viwango vya juu kama maprofeti, mabishop, maskofu na hata manabii, siwezi kutajia katika listi yangu majina yao, lakini niko na watu walio na makanisa, watu walio na taaluma hizo, watu wanaotumika katika unabii, katika uchungaji, katika utume. Wengi wamenifikia, watu wa biashara, watu wa tabaka mbalimbali, weupe, weusi, wanawake wenye heshima, wanaume wenye heshima, na watu wa tabaka mbalimbali, viwango mbalimbali, waliosoma, wasiosoma. Wengi wa Kristo waliokoka, wanaokaa katika Yesu, hatima zimekuwa tempered, hatima zao zimeibiwa, hatima zao zimeharibiwa, hatima zao na nyota zao zimeangamia. Nakuta mtu ana huduma lakini hana roho ya huduma. Mtu ana biashara lakini hana roho ya biashara, ile nyota ya biashara hakuna. Mtu ana ndoa lakini nyota ya ndoa hakuna. Sasa masuala haya kama kuna mtu amelenga kusema hakuna, si kweli, ni mahubiri ama ni mafundisho za ukora ama ni za uongo, basi naweza kusema hivi, ni kwa sababu huyu anayapinga, anapinga ili aonekane kwamba yeye ni shupavu, ama anapinga maana anaogopa watu watakundua njia zao na watajisaidia katika Mungu wao bila kutegemea wahubiri, au anapinga kwa sababu hajui. Sasa laini hiyo hajaielewa, Mungu hajamfunulia, hajamjalia kujua, ndiyo maana anapinga. Manake kwa kitu ambacho watu hawajui hupenda kuibandika majina, kila ambacho hawajui hupenda kuitoa makosa. Lakini mimi kama mtu wa Mungu mahali hapa, katika channel hii, siwezi kuwadanganya kwamba vitu hivyo hakuna. Hivyo vitu viko mpaka hata katika makanisa. Kuna mhudumu mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuja kwangu, kanisa lake mtu wa kiuchawi ameliweka yeye na washirika wake wote wako katika kikapu cha mchawi yule. Sasa kanisa haliendi, hakuna mtu anatoa, hakuna mtu hata wakifundisha, hata wakifanya nini, hakuna mtu anaelewa chochote. Watu wote wamefungwa na alikui, alisongi na aliendi papote. Mchungaji anakauka kabisa mpaka hana mafuta, inakaa kana kwamba Mungu hakumuita. Lakini wote wameokoka, wote wako ndani ya Yesu, wote wanamsifu. Likutana hiyo. So inawezekana hizi vitu, hatima ya mtu, heshima ya mtu, tukufu wa mtu umeondolewa, nyota za watu zimeibiwa. Watu wengine hata wanafanyiwa nyota zenu zinafanya biashara kwa wengine, wakati nyinyi wenyewe mnaangamia. Sasa nimetengeneza njia ya kulinda, jinsi ya kulinda. Video hii inakuja kwako kukupatia maarifa katika mafundisho, njia ya kuweza kulinda hatima yako. Mojawapo ni kutafakari neno la Mungu kila wakati. Maandiko yanasema kama vile mtu azavyo ndivyo alivyo. So kutafakari neno la Mungu itakusaidia. Kutafakari neno la Mungu itakusaidia. Kulisoma neno la Mungu itakusaidia pakubwa. Kulisoma neno la Mungu, kulinena ama kulitamka neno la Mungu kila wakati katika maongeo yako, itakusaidia. Hayo ni mambo matatu nimekupatia. Jambo lingine ni kusikia kila wakati, uwe mtu wa kusikia neno la Mungu. Uwe mtu wa kusikia neno la Mungu. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia, lakini hiyo kusikia neno la Mungu itafanya kulinda hatima yako. Alafu jambo lingine ni kulitamka neno la Mungu, ukilitamka kila wakati katika maongeo yako, na pia ulitende neno la Mungu vile linavyosema. Maana wale wanaosikia bila kutenda ni mtu anayejiangalia kwa kioo, na akiondoka kwa kioo anasahau jinsi vile alivyokuwa. Lakini ukilitenda itakusaidia kukumbuka, maana neno la Mungu ni kioo. Sasa itakusaidia kukumbuka vile ulivyo. Sasa ni kuishi ndani. Maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Sasa ukiliamini neno la Mungu, kulitafakari, kulisikia, kulisoma, kulielewa, kulinena, alafu unalitenda, itakupatia faida pakubwa katika ulinzi wa hatima, heshima na utukufu wako, na pia upande wa nyota itakusaidia pakubwa. Jambo lingine ni kuweza kufanya cleansing, kuoga ile maji ya kiroho kila wakati unaoga ile kuoga kwa kiroho, na katika hiyo ninaweza kusaidia pia, inakubalika. Kunazo vitu ambavyo Mungu ameleta kwetu, unaweza kuvitumia. Kuna vitu ukiweka karibu na nyumba yako ama kwa nyumba yako ama kwa boma lako, watu wenye kuiba hizi vitu hawawezi kukaribia. Wale watu wa kuiba nyota, wale watu wa kuiba heshima ya mtu, kudaivati baraka za mtu, hawezi karibia kwa sababu zile vitu ziko karibu na wewe. Sasa kuna vitu lazima utambue, kuna vitu vya kutumia ambavyo kama kuna jambo lolote unafanya, kama kuna jambo lolote unafanya na hilo jambo ni la kulinda wewe, kukulinda watoto wako, kulinda jamii yako, na halina madhara kwa jamii, halina madhara kwa mwanadamu, lakini pia linakubalika na Mungu, uko sawa. Mtu asikuambia kwamba oh, kwa sababu haukwenda kanisani. Kanisa ni njia moja tu ya kufanya, si kila kitu kanisani. Kuna traditional way, njia kamili ya kufanya traditionally na si ya kanisani, na inakubalika na Mungu. Mungu ako kila mahali. Niliwaambia watu juzi kanisani, si habari za kanisa wala dini wala dhehebu, ni habari ya mwanadamu na Mungu wake. Sasa katika njia ile ya dini ambayo unakutana Mungu wako, dumisha hiyo na ufuate maadili hayo kama yanasaidia, lakini kama hayasaidii, hakuna haja ya kujidanganya. Ni utafute yale yanakusaidia, kwa sababu Mungu ni kweli. Mungu sio history, sio hadithi tu kwamba kulikuwepo kuna Mungu. Mungu yuko na Mungu ni kweli. Kama anasema mkiniita nitaitika, ikiwa unamuita kwa njia hiyo na haitiki, tafuta njia ambayo ukimuita anaitika. Usikae pale ukufie pale ukisema hii ndio njia kweli, hata kama haitiki najua tu atakuja kuitika. Yeye mwenyewe anasema ukimuita ataitika. Na ukimuita mwaka moja haitiki, wa pili haitiki, wa tatu haitiki, ina maana hiyo njia unamuita si ya sawa. Tafuta njia ya kumuita. Maanake hakuna Mungu si kiziwi ambao unaweza ita siku nyingi mpaka kuje sijui miaka 10 ukiwa umeumia, sijui umechakaa, mambo yamekwendea vibaya, ati ndiye anaitika. Hakuna ati alikuwa anakupima, ati alikuwa anataka uvumilie. Mungu apeanangi mtu kuvumilia mpaka ukaumia. Hapana. Mungu ni mwaminifu sana na anajua timing. Kwa hivyo nataka nikueleze haya mambo yatakusaidia na itakufanya uwe chombo bora, itakufanya heshima yako na utukufu wako na vitu ambavyo maadui wamemeza havitaweza kubaki pale, watavirudisha. Kunayo maandiko katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 20 mstari wa 15 nasema amemeza mali naye atatapika. Japokuwa amekataa kutapika, basi Mungu atalazimisha itoke tumboni mwake. Hilo ndio linaenda kutendeka kwa wale mlichukuliwa hatima, mlimezewa baraka, mlimezwa mali zenu, mlimezwa vitu vyenu, vitakuja kurudi. Mungu akujalie na hii video ikusaidie.
Meditate, tafakari neno, ulitumie. Oga maji yaliyotakaswa, tumia vitu vya kurudisha heshima. Amen. Mungu atakusaidia na Bwana atakutetea. Asante kwa kusikiza video yangu asubuhi ya leo. Bwana Yesu akupe neema hiyo.